Ya
Kwa nini hakukaa pamoja kama
kwenye harusi ya Jux na mke wake Mnigeria, Diamond alikaa mbali pamoja na Zuchu kwa sababu walikuwa wamegombana. Haya, kuna shida gani? Wasigombane, yani ni watu gani? Nimekwambia migogoro ipo.
Wamefunga tu ndoa kikanisa.
Walikuwa wamenuniana, wamegombana. Baada ya hapo walivyorudi nyumbani ni mwa mwa, mambo yameendelea. Ina shida gani hiyo? Yaani unataka kuona kama ni kitu kibaya sana. Hicho sio mbaya. Walikuwa wamegombana siku ile. Haya, kingine ni nini?
Turudi kwa Mandas. Mandas tumchagua D Voice.
Mandasi umtaki mwenye hela.
Tutarudi kwake.
Haya, twende.
Natamani kujua plani ya Diamond kuoa ilikuwaje, kwa sababu maandalizi tumeona ilikuwa ni very local. Wewe ni mtu wake wa karibu.
Sasa ile ni ndoa. Wewe unajua kuna kitu ambacho unataka kufananisha. Kuna ndoa na harusi, sherehe, au sio bwana?
Kwa Kiislamu
Unataka harusi. Harusi ndio inakuja. Ndio hiyo ya kifahari unaotaka zipangwe hama kama 200 ziende, unataka hiyo mambo unataka yanakuja, lakini ndoa ndo ile. Shehe yupo, wasimamizi wapo, wazazi wanaangalia, ubani umemwagwa, Diamond kaapa kakubali, Zuchu kakubali, kwenye shida na raha maisha yataendelea, na shida na raha watakutana nazo huko mbele. Kwa kinachofuata sasa hivi sasa utashuhudia lukuga ya sherehe, ndio unayoitaka wewe.
Na umeagiza ngamia
Nimeagiza kama kuna mtu yoyote anauza ngamia kwa bei ya jumla, tunataka ngamia 21 kwa sababu ya harusi ya mzee wangu. Kwa sababu tunataka kila mkoa tutatembea mikoa 21, kila mkoa atachinjwa ngamia, watu washuhudie namna ambavyo Diamond Platnumz amefunga ndoa kwa mara ya kwanza.
Na atafanya shughuli kama za Jux ama yeye mwenyewe?
Sasa hatuwezi kutoa siri sasa hivi kiongozi. Usitake nitoe siri za mzee wangu wewe.
Ukweli uko wapi kuhusu maamuzi sahihi ya Diamond kwamba anakomandiwa sana na mamake mzazi Diamond?
Nani? Sasa mamake na Diamond si lazima muongoze mtoto wake, utamzuia mama asimuongoze mtoto wake? Mamake na Diamond ana haki zote za kumuongoza Diamond pale anapoona kuna sehemu hapako sawa na kuna sehemu pako sawa. Kwa sababu yule ni mtoto wake, amehangaika. Mamake na Diamond amehangaika kwa anauza vitu ili Diamond arekodi. Au sio bana? Amehangaika naye mtoto wake. This time mtoto wake ana mahela, eti ndo asimsikilize mamake, haiwezekani. Mama Diamond, Mama Dangote ana haki zote 100%.
Unaona ni sahihi kuingilia ndoa ya mwanae?
Na ndio maana nasema ana haki ya kuingilia paka mapenzi ya Diamond, mama Dangote, kama huyu mwanamke simtaki namtaka huyu, kwa sababu ni mtoto wake. Huwezi kuingiza laana kum kwenye familia. Na ndio maana karuhusu Diamond amuoe Zuchu kwa sababu ni familia wanaenda. Simuona amempongeza.
Yeah.
Simuona amepongeza. Kama angekuwa hajafurahishwa, hataki, asingepongeza. Amepongeza. Mama Dangote ana haki zote katika familia ya Diamond Platnumz. Akitoka kumpenda Mama Dangote anapompenda Diamond, wa pili ni mimi. Sasa mwezi kubisha ndio anafuata kina Santos nani kina Momo nani nani, sometimes anakuwa anamsema sema Diamond.
Okay. Sawa, kwa kumaliza na issue yako ya ubunge kwa upande wangu, umeenda Kigoma umetikisa juzi, naye Mwijaku kaenda ukampiga vita pale bwana, ukaandika fumbo fulani hivi ambalo direct kwa watu wanajua kuconnect dot wanaweza wakahisi ni yeye tu kwamba au umemlenga yeye.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ni kweli unaamini ameenda kusimamishwa kwa ajili ya kushindana na wewe, na vipi umejipanga vipi kuhakikisha kwamba lile jimbo unalichukua?
Mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Swala la kugombea ubunge katika jimbo la Kigoma mjini sio swala la masiara, sio utani. Nimetia nia, na nia ikifika muda chama chetu cha Mapinduzi kikiongozwa na mwenyekiti wetu wa chama Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa nchi ya Tanzania, Mheshimiwa Rais, akitangaza siku rasmi, kipenga kikalia, watu wakachukue fomu. Tutaenda kuchukua fomu. Na uzuri chama chetu kimeweka utaratibu wa wazi kabisa kwamba kitaangalia ni nani ambaye anastahili mpaka kuchukua fomu. Kwa ukiona nimevuka kwenye kuchukua fomu ujue baraka zimetoka kwenda kuchukua fomu. Tutachukua fomu. Mtu yoyote ana haki ya kwenda kugombea Kigoma mjini. Hata Mwijaku ana haki ya kwenda kugombea na kushindwa pale. Sababu ni kwenda kushindwa. Ana haki kabisa. Wala haina wasiwasi wowote. Watu wengi wote, watu wa Kigoma ni wengi. Chama cha Mapinduzi kina hazina kubwa ya watu wanaweza kuwa viongozi. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anataka kwenda kugombea pale na kwenda kushindwa ana haki. Lakini sisi tunajua kwamba tunahitaji kwenda kukisemea chama chetu cha Mapinduzi. Tunahitaji yoyote anayezuiwa kugombea jimbo la Kigoma mjini. Ila nataka nimwambie mtu kama Mwijaku na wengine, ukushinda tu wenyekiti wa mtaa kwenye jimbo la Kigoma mjini, yani itamgharimu labda miaka 9 mbele.
Nataka niwaambie Kigoma mjini ni mlundikano wa watu ambao ni wabishi, ni wajuaji na wana upendo wa dhati kwa mtu aliyomchagua. Kwa fikiria watu 300,000 wajikusanye pamoja, wabishi ambao huwezi kuwaletea ujanja ujanja. Wewe utapenyaje hapo? Ndio maana mimi nilivyoshinda udiwani kati kati, na narudia tena, jimbo la Kigoma mjini sio jimbo la mtu kuja tu kichwa kichwa tu utachukua chochote, haiwezekani. Ni mlundikano wa watu ambao ni wabishi na wanajua vitu na wana upendo wa dhati. Kwa hiyo ukienda Kigoma mjini uwe unajua unaenda kukutana na watu wa aina gani. Sijui kama unanielewa. Na moja kati ya utofauti, kwa mfano Mungu akisaidia chama changu kikatangaza, nikachukua fomu na nikaenda kugombea jimbo la Kigoma mjini. Najua mtu takakutana naye mbele atakuwa ni Zitto Kabwe ambaye ni yeye yuko chama cha upinzani. Umenielewa vizuri? Utofauti wangu mimi na Zitto Kabwe katika jimbo la Kigoma mjini, Zitto anaheshimiwa, mimi napendwa. Kwa hiyo yani huwezi kuzuia mapenzi, huwezi kuzuia mapenzi ya watu wa Kigoma mjini pale. Na iko wazi, iko wazi, nitakuwa mbunge kama Mungu akinisaidia wa jimbo la Kigoma mjini, na kuna baadhi ya vitu, ahadi ambazo Zitto atakuwa anazitumia kwenye mikutano yake ya hadhara, nitaziiba, nitazitumia huko, kwa sababu yeye atatekelezaje, ana serikali. Mimi nitazichukua ahadi zile nzuri nzuri, nikiona hii ni nzuri naichukua naileta huko kwenye chama changu, naenda kuzifanyia kazi, kwa sababu huwezi kukataa kila kitu. Si amesoma yule?
Hapo utakuwa unatekeleza sasa ilani ya chama chake, sio ya kwako.
Unatekeleza ahadi za ambazo zinaenda kuwasaidia wananchi, sio ilani. Unachukua zile ahadi nzuri nzuri ambazo wanazo, kwa sababu yeye ataahidi vitu hawezi kutekeleza. Hana serikali, utatekelezaje?
Na uliposema kwamba amempa hela Mwijaku, natamani hapo kwa sababu uliandika
Sijasema mimi, sijazungumzia Mwijaku, nizungumzia kichwa mviringo.
ni yeye ndo katoa hela.
Alafu kama kichwa mviringo amepewa hela kule aende akanivurugie upepo, mimi nimesema anaruhusiwa kwenda kugombea na kushindwa, kwa sababu ndo kazi ambayo ndo atakachokutana nacho pale.
Baba Levo, Mwijaku hivi karibuni amemzawadia mke wake gari ya zaidi.
Ile gari inauzwa milioni 29. Ile gari ambayo Mwijaku amemzawadia mke wake, wameenda kununua kwa pamoja, alafu eti baadaye eti mnago wow! Na wakati wamepatanisha bei pamoja. Tupunguzie milioni 29. Wow! Yaani ni uongo ambao haufanani na ukweli. Vitu wamepatanisha, tushushie. Unajua hii dunia hii. Unajua hii dunia ni vitu vya ajabu sana. Unajua Mwijaku amenikumbusha Shilole. Shilole tulienda kununua naye Prado, tukalipa hela la kila kitu kalichagua. Siku linaletwa eti akalia. Sasa unalia nini wakati tunalijua?
Baba Levo, Mwijaku alizungumza kwenye vyombo vya habari kwamba wewe kitendo cha kumchukua Diamond Platnumz na kwenda kumuonyesha site eneo ambalo unajenga ghorofa lako, kwamba pale ndio unakufa kabisa, halitakwisha. Sasa maneno yako ni
Yeah. Ni kweli Mwijaku amesema kwamba nilivyompeleka Diamond kwenda kuangalia gorofa langu, namna ambavyo ujenzi unaendelea, Diamond ndo hatonipa chochote kwa sababu eti akinipa hela eti Santos atasikia uchungu, Momo atasikia uchungu kunipa hela. Diamond kafunua fursa kwa ndugu zake wote. Mali alizonazo Santos, mimi nijitafute, nisome, nifaulu ndio nitafikia. Kwa amefungua fursa kwa ndugu zake wote. Kila ndugu yake ana nafasi ya kuweza kufanya biashara, ana nafasi ya kutangaza biashara zake. Ndio maana umeona meneja wa Divoice ni Santos, ni mdogo wake na Diamond. Kwa hela ambazo anaingiza msanii wa mzee wangu Diamond, Divoice, percent inaenda kwa mdogo wake na Diamond, Santos. Kwa hiyo fursa ziko kwa kila mtu. Ila mimi Diamond alichoniongea kwa mdomo wake alisema, Baba Levo umeniheshimisha. Kwa sababu watu wengi wana maneno maneno sana kwamba mtu hawezi kufanikiwa kupitia Diamond Platnumz. Kwa kitendo cha kujenga nyumba kubwa kama hii ambayo hakuna msanii yoyote ataweza kujenga kwa miaka 11 mbele. Haiwezekani. Ukienda kwenye nyumba ya yule Mkenya, hii inazungumzia East Africa Ukienda kwa Khaligraph, nyumba yake ya pale Kenya ambayo ndio wanatambatamba, ina ngazi nyingi kama kanisa. Ina ngazi nyingi sana kama kanisa. Kwangu ngazi ni chache, lift ndio kubwa. Kwa ajili ya kupandisha watoto na kuwashusha. Utaua watoto kupanda ngazi vigimbi. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo mtu ambaye atakuja kushindana na mimi na ninaamini atakuja kunishinda ni Diamond mwenyewe. Kwa sababu Diamond ile nyumba aliyojenga sio nyumba, ni zaidi ya mall. Ni kama Mlimani City ile yote.
Imenanilie.
Okay, Baba Levo, ikitokea pengine umechaguliwa kuwa mbunge wa Kigoma,
Tumeona
Yeah.
utaendelea kufanya kazi za Wasafi, pia utaachana na uchawa?
Kwanza kabisa nataka niwaambie hapa wazi kabisa, swala la kuacha uchawa halipo. Nikiwa mbunge nitakuwa chawa wa mawaziri, nitakuwa chawa wa nani ili walete miradi kwenye jimbo langu la Kigoma mjini. Nitakuwa chawa wa rais ili nikipeleka jambo langu lipenye zaidi. Siachi uchawa kamwe.
Unapanda leo.
Nabadilisha tu level. Sijui kama unanielewa. Nabadilisha tu level, natoka kwenye level ya huku chini chini na kuwa napanda na Diamond pamoja na mawaziri.
Kwa Diamond utomwacha.
Kwa sisi
Diamond siwezi kumwacha. Yule ni mzee wangu na siku naapishwa atakuwepo pale.
Kwa sisi ambao